Tuelekee kaunti ya Busia ambapo gavana wa kaunti hiyo Sospeter Odeke Ojaamong amesema kuwa serikali yake imetenga hazina maalum ambayo itakuwa inafadhili masomo ya wanafunzi watakaokuwa wakijiunga na kidato cha kwanza. Kutoka kaunti ya Busia, huyu hapa Robert Malala.
Akiongea na waandishi wa habari muda mfupi tu baada ya kuhudhuria misa ya kuombea watahiniwa shule ya msingi ya St. Anne Sangorom eneo bunge la Teso Kusini, Gavana Ojaamong amesema kuwa atashirikiana na viongozi wengine ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote watakaofuzu wanajiunga na shule za upili kwa lengo la kuimarisha kiwango cha elimu katika kaunti ya Busia.
Ambao watafanya vizuri hasa kujiunga na vile shule za national county government. Tutazungumza na viongozi wengine wa bunge na MCAs, tuone njia gani tutawasaidia ili wasibaki nyumbani. Njia moja pia tunatayarisha kusaidia hawa kupitia kwa zile hazina tunayo za bursary funds ya constituency, ya county na zinginezo.
Ojaamong aidha amewatakia kila la heri watahiniwa wote wa KCPE na KCSE mwaka huu, huku akiwahimiza walimu kuhakikisha kuwa mitihani hiyo inafanyika kwa njia inayostahili.
Nimezungumza na walimu, wanasema wametayarisha vijana kulingana na uwezo wao na wanatarajia matokeo mazuri. Kwa hivyo maombi ilikuwa ya kutakia hawa na wanafunzi wengine ambao wako kwa county wawe na ujasiri, waweze kufanya mitihani vilivyo, wapite ili waweze kujiunga na shule za sekondari ama vyuo vingine. Kwa hivyo kwa niaba ya county na viongozi wengine, ningependa kuchukua fursa hii kuwatakia wanafunzi wote best wishes, best of luck kwa hii mitihani yao ambao wataanza kufanya Jumatatu.
Wakati huo huo, Gavana Ojaamong amewataka walimu na wazazi kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya ili kuzuia msambao wa virusi vya korona, huku akipongeza juhudi za walimu kuhakikisha kwa wanafunzi wako salama dhidi ya maambukizi ya virusi hivyo.
Walimu wamefunzwa namna ya kufanya kuvaa masks. Hata saa hizi tumeambiwa ambao kila mtoto angalau na masks tatu kila siku akija shuleni, na wazazi pia wameelimishwa kwamba watakuja watapatia watoto wao masks, maji ya kunawa na sabuni pia iko, na zile harakati zingine ambazo zilitangazwa na Wizara wa Health zitazingatiwa.
Baadhi ya watahiniwa mtihani wa KCPE shuleni humo wameelezea kujiandaa vya kutosha licha ya kuathirika na likizo ya korona.
Kwa majina naitwa Joseph Otwani. Mimi ningependa kuwahimiza makandidati wenzangu wasikufe moyo hata kama corona ilikuwa. Tukuwe na imani kwa Mungu tutapita. Ujumbe wangu kwa watahiniwa wengine ni msife moyo, msome tu na mtie bidii.
Kwa majina naitwa Assumpta Emojong kutoka shule ya msingi ya Ngorom. Niko tayari kufanya mtihani wa kitaifa, na jinsi corona imetuaffect sana kwa masomo. Tumerudia darasa la 8 mara mbili. Sasa tuko tayari kufanya mtihani wetu wa kitaifa.
Mimi nimejipanga vyema. Nahimiza wanafunzi wenzangu pia wasikuwe na wasiwasi, na tutatia bidii kwa mtihani wetu. Mimi nataka kusoma nikuwe lecturer.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Na sasa mtazamaji